Lillahi wa kafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa, amma ba'd. Maelezo yameshatangulia kuelezwa kwa niaba ya shekhe. Kwa niaba ya shekhe ametutuma tuje tufikishe salamu za hapa na pale, na haswa kwa dhamira hii kuu ambayo imekuwa ni kichwa cha habari cha hafla yetu hii. Shekhe ameeleza mambo mengi wakati tunapeana taarifa na kubadilishana mawazo ya kwamba watakiwa katika hafla hii, na hii hafla ni hafla kubwa kiasi ya kwamba kama ambavyo inavyokuwa kinyume chake kinamghadhibisha Allah, basi na huu sawa wake unamfurahisha zaidi Allah. Kivipi kinyume chake? Si imekuwa Allah ameruhusu jambo la talaka, na maana jambo la talaka ni kufarikiana, lakini kama ilivyo kwamba Allah amejuzisha talaka na kufarikiana, lakini imekuwa katika aliyojuzisha yenye kumghadhibikia zaidi Allah ni hii talaka. Sasa ikiwa Allah inamghadhibisha zaidi talaka kwa sababu ya kufarikiana, kwa nini Allah sifurahi zaidi ikiwa watu watakuwa pamoja? Kwa maana kwamba hili ni jambo adhiman, jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amewapa watu taufiki. Kwa taufiki hiyo akawawezesha kwa namna moja ama nyingine. Leo ndo tumekutana hapa na kubadilishana mawazo na kuona mustakabali wetu. Shukrani zimeshatolewa nyingi. Mimi mtanisamehe, ni mtoto mdogo sana. Nashindwa wakati mwingine kutumia lugha ile ya utu uzima, na hapa meza yote nikiitizama mehujionea haya kwamba imekuwaje nipo katika meza kubwa kama hii. Sasa wakati mwingine inawezekana ukanipitikia ule udogo wangu kuzungumza maneno ambayo kidogo yakawa yamewashusha wale ambao walitakiwa wapate zile nafasi zao. Sasa kwa hili kwanza mimi nitaomba radhi kama shukrani zilizopita kutoka kwa Sheikh wa wilaya na Sheikh muassis wa hafla hii na pamoja na wengineo. Lakini ala kuli hal, tukiendelea katika jambo letu kubwa hili, tazihusisha salamu za shekhe na yale mengineo pamoja katika maelezo. Kwanza kabla kutengeneza lazima kwanza tujiulize, kwani hili jambo lilibomoka wapi hapo asili? Sheikh alopita katika kutoa nasaha zake, Sheikh Ismail aligusia baadhi ya mambo muhimu, labda kuongezea kwa ziada tu ndo ambapo tutapopita. Ikiwa sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuweka umoja wa tarika, ni jambo zuri, jambo kubwa, lakini swali kwanza la msingi, kwani hizi tarika ilikuwa kuwa vipi mpaka zikahitalafiana? Hawa mashekhe zetu ambao wapo chini ya tarika moja, chini ya bendera moja, imekuwa kwa vipi mpaka mambo akawa yanakwenda sintofahamu na kinyume, wakati ndo leo tunakusanyika ili kuweka pamoja? Huu ni msiba. Naweza kusema katika jambo muhimu, kwanza tusisahau kama mashekhe zetu ni watu. Hili jambo muhimu, tusisahau kama mashekhe zetu ni watu. Kabla hawajawa wao ni mashekhe, wao wamekuwa ni watu. Ni sawasawa na talibul ilm. Maana ya talib na ilmu, kwanza usije ukatizama ilmu yake ukaja ukaisahau kwa kwake ni tulab. Midam ni mwanafunzi basi hatuacha kukosea. Midam yeye ni mwanafunzi hatuacha kufanya mistake za hapa na pale. Sasa ukija kumuona kwamba huyu mwanafunzi kakosea, basi kwanza kabla kukimbilia ilmu yake tizama kwamba huyu lakini ni binadamu huyu, kwa ubinadamu wake labda ndio imepelekea hii ilmu akafanya namna kadha. Usije kukulusha na kwamba huyu tizama mwanachuoni mkubwa huyu, lakini mwanachuoni mkubwa huyu tizama aliyofanya mambo gani haya. Wewe umeweka kwanza ilmu ukaacha utu wake. Na kuzungumza hivi maana yake nini? Sisi wakati mwingine Allah anatutahini kwa namna tofauti. Kuna nyakati Allah anatuletea mashehe wenye kuendana na nafsi zetu, tunawapenda kwa sababu wanafungamana na yale mambo tunaridhia, wapole, wanapenda kadha wa kadha.
Lakini wakati mwingine Allah anatuletea mashekhe ambao wanakuwa changamoto kwetu. Kwa sababu gani? Itizame tarehe. Tarehe twafikiri kwamba hao makhalifa waliokuja wote ama hao waliokuja katika kusimamia hizi dola, aidha Umawiya, Uthmania na wengineo, hivi wote walikuwa ni watu ambao wana hikma, busara, walaini, wapole? Hapana, bali tunakuta kuna baadhi yao walikuwa ni shadidi, walikuwa wazito, walikuwa na kadhaa na kadhaa. Lakini masahaba walipata kumuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, ikija kadhia kama hii ya kwamba imetokezea katika watawala ama viongozi, sisi kidogo tuna shaka shaka naye, atutisa tisa kidogo sisi, manake haturidhiki naye, tufanye nini? Bwana Mtume anasema sami'na wa ata'na, juu yenu hilo. Ya Rasulullah, itakuwa vipi? Naam, midam hajafanya kufru bawah, midam hajakuwa yeye ni kafiri, na si ukafiri tu tena akawa anafanya mambo ya kafiri wazi, basi msikilizeni, mtini. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni changamoto yenu nyinyi, huo ni mtihani. Sasa kama ambavyo tunastarehe tukaletewa shekhe ambaye anaendana na sisi, mpole, mtulivu, mkimya, mashallah, tunakuwa tunastafidi. Lakini vile vile Allah anaweza kutupa mtihani upande wetu sisi, akatuletea shekhe ambaye akawa kidogo mkali, na Allah atatutizama sisi, je, tutasubiri ama tutakufuru? Sasa haya wakati mwingine yanatokea kwa mashekhe zetu, na wakati mwingine yawezekana ikawa ni baadhi ya sababu au katika sababu, kwa sababu hizo wao kwa wao kidogo zinapita sintofahamu. Na ndipo hapo hapo sisi muridi baada ya kuona hali hizo kwa mashekhe, na sisi ndo tunafata nyayo hizo. Sasa tahamaki sasa hawa shekhe wao kadha wa kadha, na huko shekhe wao kadha wa kadha, basi na kuweza kutizama, jamani, kwani kosa lipo wapi? Huu kosa hili ni ubinadamu, ni ushekhe, ni kitu gani? Kwa nini aligusia hili? Kwa sababu tunajua tabia za mashekhe zetu, kila tukikaa nao tunawasoma, kila tukikaa nao tunajua tuimiliane nao vipi. Lakini vile vile waweza kuja na pointi ya pili, sisi ambao makhalifa tunakuwa chini ya mashekhe, sisi tunawashauri vipi mashekhe baada ya kutokea zahama kama hizi? Ikiwa wewe ni khalifa, wewe ni mtu wa karibu na shekhe, vipi unatatua matatizo ya kukosekana kwa taaluku ya shekhe wako na shekhe mwingine? Au wewe ndo unachangia, unaingiza moto zaidi? Hapa bwana ilikuwa kosa hivi, hapa ilikuwa hivi, au ndo unatafuta njia sulhu? Wajua Firauni laanatullahi, kilichompeleka pale alipo si kuwa kwake tu Firauni, la, lakini yule alikuwa waziri wake Karun, yeye katika kumnasihi kwake ndiko ambako mpaka mwisho akampeleka alipokuweko. Mara wakati mwingine Sayyidina Musa alayhi salam akuja mpa dawa na ile dawa inamwingia barabara. Akishakuja kwenye ofisi zake huku, haya leo vipi? Karun amuuliza Firaun, leo vipi? Musa, lakini bwana maneno yake mazito bwana, wewe msikiliza Musa, wewe mjui Musa kila siku hapa anakuja anadidimiza, anaondoa ile nuru ya imani yote, anarudi pale pale tena katika upotofu. Sasa swali, sisi ambao tunakuwa karibu na mashehe, maana mpaka tumewakilishwa ni kwa maana tunaaminiwa, mpaka tumewakilishwa tuna nafasi katika ukaribu wa mashehe. Tunachukua nafasi hizi zipi katika kuwanasihi mashehe zetu katika haya mambo kwanza ya sintofahamu ambayo yanakuja baina yetu sisi au baina ya tarika zetu? Maana ikiwa tutatengeneza kichwa, basi mwili mzima unafuata. Ikiwa kichwa itakuwa ni kibovu, basi tena mwili hautojalisha una jambo gani, hautokuwa nalo pia unakwenda rongi. Hasa hili jambo muhimu kwanza, ala kuli hal, lazima tujue mashekhe zetu hawa kukosea kwao, kuwa namna walionayo, hawa ni watu. Midam hawa ni watu. Kwanza kabisa, kabla kutengeneza muamala kwamba huyu ni shekhe, ilikuwaje shekhe kafanya hivi pale, ilikuwaje shekhe, la, tizama kwamba ile sifa ya utu wake na binadamu. Akikaripika shekhe, akikutolea maneno shekhe, ikiwa kakosea kutamka shekhe, ikiwa kafanya la kufanya, basi isiwe ndo umetengeneza mbele na kuona ushekhe kuliko kuweka ule ubinadamu. Na wao wanaumia, na wao wana masulia mazito katika nyoyo, masulia ambayo vipi nitaongoza watu ulionao katika sirati mustaqim, vipi mimi nitachukua hawa niliopewa na shekhe wangu kumpelekea shekhe wangu, vipi nitachukua muridi zangu hali ya kuwa salamu wasalimeni mbele Allah. Hili kama atalipitisha katika moyo wake shekhe, linamvunja nguvu.
Sasa kuona kwamba haya mambo ni mazito, na ndio maana likija jambo dogo tu ambalo kwa jambo hilo litakuwa linamtia tafrani na kumuondoa katika target hii, anabadilika shekhe. Haijalishi shekhe huyo atumwambie hivyo ni shekhe, haijalishi atumwambie hivyo ni nani, kabisa na kuwa anabadilika. Hii ni jambo kidogo muhimu sana sana. Halafu pointi ya tatu au ya pili, kwanza tutazame sisi tuna wadhifa tofauti tofauti. Kuna mashekhe, kuna muridi, kuna makhalifa. Wakati mwingine haya magomvi haya ya kubaguana katika hizo tarika na mashekhe yakuja kwamba pale ambapo mtu anaposahau nafasi yake. Anaposahau nafasi yake vipi? Kuna baadhi ya watu wakati mwingine shekhe huwa anawachagua, lakini sisemi shekhe, kuna baadhi ya wakati Allah anawachagua watu, lakini Allah akishachagua watu basi inakuwa kwa nini baadhi ya watu nyoyo zao zinanywea? Inakuwa vipi? Na hapo unaweza kukuta kwamba mtu ana nafasi katika tarika, akapewa nafasi katika sehemu yoyote, lakini ala kuli hal tujalie mtu kama hana ilmu, lakini anatokea mtu huyu kwa pengine labda ana ilmu, lakini kwa elimu yake akaona wewe si lolote, midamu huna ilmu basi. Hapana, lazima ile heshima kwanza ya shekhe na shekhe wao kwa wao kwanza kuthaminiana, kuheshimiana. Mimi ni shekhe wa sehemu kadhaa na huyu ni shekhe wa sehemu kadhaa, kaja katika himaya yangu ajue kwamba mimi nampokea vipi. Kule kushindwa kufanya hivi peke yake kunaleta sintofahamu. Huyu mtu ambaye anahisi ana ilmu lakini hakupewa kitu kadhaa ambacho labda alikuwa anakitamani, na huyu mwingine kapewa hichi lakini hakupewa ilmu ambayo anaitamani. Kila mmoja lau kama atakaa kwa adabu, kama lau atakaa kwa heshima, bwana wewe mashaallah umepewa kitu kadhaa, lau kama atazungumza lugha ya adabu na heshima, basi hili jambo litakuwa wazi. Lakini hapa pia sisi tunafeli, tunafeli kukubwa kwamba vipi Allah akakupa wewe kitu, kwa kitu hicho wamuona mwenzio si lolote, wamuona mwenzio hastahili, basi unaona kwa hivyo tena si hivyo, wachukua nafasi yoyote kuweza kumkashifu popote. Hili jambo halipo hivyo kabisa kabisa. Sasa moja katika mambo ambayo tunahisi tunaweza tukafanya kazi zaidi, ikiwa kutakuwa na makosa yote kwa shekhe, shekhe haiwi mnasaba kwa nafasi yake kukosolewa na yeyote, wala kama ni shekhe mwenziwe si popote. Hauwezi shekhe au khalifa ukaweza kumpa makosa shekhe mwenzio au khalifa mwenzio katika hadhara. Kwa nini katika hadhara? Kwani pana watu wanamheshimu. Bwana Mtume anazungumzaje kwa watu wa Madina? Wakati anaingia saidi wao wamuinukie, kwa sababu saidi wao anaingia. Kuonyesha kitu gani? Kwamba mheshimuni mtu ambaye nyinyi wenyewe mnamheshimu. Ikiwa mtu anaheshimiwa na kaja katika hadhara, hata kama kaja peke yake asiye na yoyote, midamu ana watu anamheshimu, basi haitakuwa mnasaba kuanzia muridi wala shekhe awe na makamu yoyote kuweza kumvunjia heshima, kueleza ule uovu alionao au yale alionayo katika hadhara kama ile. Hili jambo linavunja tarika kwa nguvu zote, na hapa sisi tunapakosea sana. Lazima sharti, ikiwa huu mti tunauotesha huu, basi kuna misingi lazima hii ipangiliwe. Mfano mzuri naweza kusema kuna salamu maalum shekhe amezigusia baada ya kumuuliza huku tunakwenda, lakini kuna baadhi ya sintofahamu zimepita, shekhe wewe na baadhi ya mashekhe kadhaa wa kadhaa wasemaje, ndio tunakwenda kusuluhisha huku na kuotesha mti huu. Said akasema mimi sina tatizo. Said akasema mimi sina tatizo, ni kwamba tu basi mashehe wajue nafasi zao, ni kwamba wajue wao mashehe hao waliokuwa mashehe wao, ni kwamba watake radhi kwa pale walipokosea. Na kwa nini mtu ya kuwa mzito kutaka radhi? Kwa nini kwa mtu mzito kutaka radhi? Basi wewe utapanda vipi ikiwa hautotaka kukaa kitako? Lazima ili mtu apande makamu, basi lazima kwanza akae kitako. Wewe ukishashuka chini ndipo Allah akuinue. Haya maneno nazungumza Sayyidina Abdul Qadir. Ukiwa yule ambaye ama mtu ambaye anaitangazia nafsi yake kwa takabur, basi atakuja jikuta kwenye macho ya watu ni mtu alikuwa dhalili, ni mnyonge, ataondokewa na kila kitu, atabukiwa na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako umeweka na takabur.
Basi ya kwa nini mtu ajikweze mimi ni shekhe? La, waone wenzio ni shekhe. Ukishaona wenzio ni shekhe
Kafikia vipi hapa? Baada ya kurudi chini ya chini kabisa kwamba mimi niwe mchanga tu basi. Jamani, mchanga tu wowote hauna thamani pesa mbili, mimi niwe mchanga. Lakini tizama nafasi aliyompa. Sasa mada zangu zitakuwa zinakwenda huku zinarudi humu, lakini ala kuli hal ikiwa tutakuwa makini tutafika. Kwa hiyo shekhe katika moja salamu zake ni kwamba shekhe yupo radhi na hili jambo ameliridhia, lifanywe, tulipange na tuone vipi hili jambo litakuwa. Lakini vile vile kambao atakuwa yeye amekosana nao, basi shekhe yuradhi moyo wake, tuanze njia nyingine, tuyasuluhishe yale ambayo yamepita, na sisi tuanze na ukurasa mpya. Lakini vile vile kuna ugonjwa mwingine wakati mwingine unaibuka katika pande za huku, si pande za huku, sehemu zote katika tarika yetu Kadiria au hata nyinginezo. Hii kujipa madaraka sisi ambayo madaraka haya bado hatujapata, ya nini? Tuache mashehe na mashehe na ushehe wao, tumwache Allah atauwe watu wake. Ya nini wewe kujipa nafasi zilizokuwa si zako? Huku sisi kujipa nafasi zilizokuwa si zetu kunapelekea humu tafaruku. Na njia iliyokuwa salama, ya sisi kuweza kufanya istiqama kwa haya mambo haya ni vyema basi, ikiwa wewe una madaraka yako, basi madaraka hayo yathibitishe. Yathibitishe kwa nini? Ikiwa kwa maandiko thibitisha, ama ikiwa kuna namna yoyote pale wanapopewa madaraka, tafuta watu ambao watasikiliza. Halafu ukija tujia sisi, maanake mimi mtu kadhaa, basi tutakwambia tupe burhani, ati burhanakum in kuntum sadiqin. Ukishatupa burhani ile, basi jambo hilo limekwenda. Na hii tunazungumza kwa upande wa pili, ikiwa mtu atakuja na kutangaza madaraka hayo, haijawa wewe ni tiketi kuweza kumkanya huyu kwamba umeanza lini wewe kuwa na madaraka haya, au umeanza lini wewe maanake huyu mtu kadhaa. Wewe ukakupa tiketi nani ya kwamba useme kwamba huyu hafai kuwa mtu huyo? Umejua wakati gani kapewa madaraka hayo? Umejua kwa namna gani kakutana na shekhe akampa madaraka hayo? Haujajua. Midam haujajua haya yaliokuwa ya ghaibu na siri, basi wewe bado hujawa na nafasi ya kumkanya huyu au kumdogosha au kuona kwamba bwana hakuna chochote hapa, kitu fulani unacho wewe, hakuna kitu hicho. Allah anampa ni mtaka, na yetu huyu kwa tahadhari tunamwambia tu bwana wewe, siku nyingine ikija na kutangaza haya tuletea ubainifu, kwa sababu sasa dunia yetu, ulimwengu wetu umebadilika. Haya mambo hayaendi tu bure bure, bali yanakwenda kwa maandishi, na ndivyo alivyopokea Sayyid, kupokea kwa maandishi na saini na kila kitu, na ndivyo mambo yalivyo kwa taratibu. Sheikh vile vile akaeleza kwa kusema kwamba hili jambo zuri, lakini pia uzuri wake ni kwamba kama tutaanzisha kuanzisha, basi kuwe na utaratibu ambao kila zawia au kila makhalifa, kila zawia na shekhe wao ambao wanachunga zile taratibu zao, ikiwa wanakwenda kutembeleana baina yao. Bila shaka ile jambo la kutembeleana litakuwepo, na mimi natoa ushauri tu basi kwa experience yangu ndogo, kuna uwezekano kukubwa ama kama uwezekano kuandaliwa angalau unaweza kusema serikali, si serikali kwamba watu serikali tena, manake kuandaliwa tuseme kama kitu kana kwamba serikali, kiasi ya kwamba sisi watu wa Kadiria tutakuwa tumechanganyika sote katika serikali hiyo, na kila kitachoamuliwa kitakuwa kinakwenda katika kila zawia, kuliko tukaachana mutafarika kama hivi. Maana wengine wakishatoka hapo ndio yameshatoka.
Lakini nahisi katika moja njia hatua ya kwamba tunatoka hapo na kuwatika mti huu na kuweka maji, kama itakuja andaliwa fikra ya kuweka watu pamoja tena tukachanganya kama tulivyochanganyika hapa, ikawa kila mmoja ni mwakilishi wa nafasi alionayo. Jamani, yeye huku kuna moja mbili tatu katika serikali yetu, na hii pia inaweza ikasaidia mambo mengi katika kutatua mambo yetu mengi katika shughuli zetu, katika kuhuisha hizi tarika ambazo zimekufa, na mambo mengine kadha wa kadha, ikiwa kweli tuna nia kuzitengeneza. Ya Rabbi, pointi zangu zishanichanganya. Haya, mimi nahisi niweke ukingo. Hizi nyingine zimeshatoka. Ukieleza hii, hii inakimbia, kisha hata ukikumbuka hii, ukieleka hii na hii inakimbia. Sasa ala kuli hal, kadri ambavyo muda utapokuwa unakwenda, na nyingine tutapata kuzikumbuka, na kila tukizikumbuka tutapata kuelezana. Wa bihadha alqadr naktafi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.